Wabarakatuh. Inafanya? Mashaallah. Haya, tuko hapa Soweto, Kayole, Soweto. Ama sio Soweto hapa?
Hapa ni Soweto.
Mimi naitwa Salim. Wewe umesema unaitwa nani?
Eric.
Eric. Umesema ni Msabato?
Ni Msabato.
Maanake SDA Seventh Day Adventist Church ambao wanaenda kuabudu Jumamosi. Swali gani ungependa kuwauliza Waislamu? Maanake sisi tuna maswali mengi ya kuwauliza nyinyi Wakristo, lakini hatupatangi chance kwa sababu nyinyi saa zingine mkifanya crusade mnafanya yani hamtaki maswali, na ukiona hata mtoto wako umempeleka shule na hiyo shule mwalimu hapatii wanafunzi nafasi ya kuuliza swali, toa mtoto wako kwa hiyo shule, kwa sababu mtoto wako hataelewa chochote. Ukiuliza swali ndio unaelewa. Sisi Waislamu tumelelewa, tumejua mambo ya maswali tangu zamani. Ukiwa kwa msikiti una ruhusa ya kuuliza shekhe swali, una ruhusa ya kuuliza maalimu wa madrasa swali, ndio uelewe vizuri. Je, ungekuwa na swali gani ya leo ulikuwa unataka kuwauliza Waislamu?
Swali langu nataka kuuliza Waislamu ni hili.
Naam.
Ni kwa nini huwa wakati mwenzenu akikufa mnamsika mara hiyo hiyo?
Naam. Naam.
Amtaki mkae hata wiki moja mfanye maandalizi, marafiki wakuje washuhudie?
Naam, swali nzuri sana. Kwanza sisi kuna mambo matatu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuambia yaharakishwe. Ya kwanza, mtu akitaka kuwa Muislamu anaharakishwa anakuwa Muislamu. Ya pili, mtu akitaka kuoa anaharakishwa anaozeshwa. Mtu akitaka akikufa anaharakishwa anazikwa, akapatane na mema yake ama maovu yake aliyoyafanya. Pili, hatuwezi kuweka mtu kwa sababu amekufa ati marafiki wakuje. Mtu ameishi miaka 30, hao marafiki walikuwa wapi? Wanafaa wamtembelee wakati ako hai, sio kuja kumtembelea wakati ako maiti. Rafiki zako utawajua wakati uko na shida. Ule mtu labda amegonjeka miaka 2 yuko hospitali, hao marafiki hawajakuja hospitali, wanataka awekwe wakati akiwa maiti wamsaidie na nini? Wangeenda kumtembelea hospitalini, hiyo ndio msaada wangempatia. Waende hospitalini wamfanyie dua, wamsaidie na ile kitu alikuwa anataka. Kuja kutazama mtu akiwa amekufa hauna faida yote, unamuongezea. Lakini akiwa mgonjwa ndio tunahimizwa, nendeni mkawatembelee wagonjwa, nendeni mkawatembelee watu wakiwa hai, sio wakati mtu amekufa anawekwa, kwa sababu mtu akifa anaanza kunuka, maanake anaanza kuoza. Siku ya kwanza anakuwa ako fresh kidogo, siku ya pili anaanza kuoza, siku ya tatu anaoza kabisa. Ndio unaona nyinyi mkipeleka mtu mochari lazima awekwe dawa kwa mdomo, kuna dawa anawekwa, anawekwa madawa zingine, alafu anawekwa kwa fridge ili ile fridge iweke ile mwili kidogo iwe baridi. Ukimtoa tu hapo ananuka vibaya sana, na ukipeleka mtu akiwa fresh, ukienda kumtoa unapata huku amefura, huku amefura kwa sababu ya ile barafu. Binadamu hakuumbwa awekwe kwa barafu. Binadamu ameumbwa akifa anazikwa siku hiyo hiyo, kwa sababu kazi yake amemaliza ya hapa duniani. Kama alikuwa amefanya mema sawa, amefanya yale amefanya. Kama amefanya maovu na hakutubu kwa Mungu, basi shauri yake, kwa sababu ako na mlango wa kufanya tauba akiwa hai. Lakini wewe usiseme mtu ni rafiki yako wakati amekufa. Mtu awe rafiki yako wakati ako hai, nenda umsaidie wakati ako hai. Wengine wanakufa kwa sababu ya njaa. Kwa nini usiende kumsaidia wakati ako hai? Wewe unagojea akufe, unasema nitatoa 10,000 kwa mazishi yake, na wakati ako hai hauwezi mpatia 500 akakule chakula. Saidia wakati ako hai. Tulieni kidogo, tulieni kidogo. Unaona eh? So ndio Waislamu tukaambiwa mtu akifa anazikwa siku hiyo hiyo, na ni desturi ya manabii wote. Ndio sababu.
Swali lingine umesema hapa eti wakati mtu amekufa anasikwa mara hiyo hiyo, eti sasa Mungu, hiyo ndio Mungu anaenda kuona mema yake na mabaya yake.
Nimesema hivi, yani mtu anazikwa anaharakishwa. Kama alikuwa ni mtu mwema, alikuwa amefanya matendo mema, basi atapatana na mambo yake huko mbele. Kama alikuwa ni mtu mwovu, basi atapatana na maovu yake, kwa sababu ukiwa duniani ndio umepatiwa chance ya kutubu kwa Mungu. Wakati unapumua ndio uko na chance ya kutubu. Ukikufa hakuna chance ya kutubu ukiwa maiti. Unatubu wakati unapumua, ndio unaomba Mungu msamaha, Mungu anakusamehe. Unapata vizuri eh? So we unazikwa kwa sababu ni desturi na mila ya manabii wametufunza, mtu akifa anazikwa siku hiyo hiyo, hakuna kuwekwa, kwa sababu binadamu anaanza kuoza. So sio vizuri kupeleka mtu kwa fridge au kuenda kuwekea mtu vitu mingi. Kwa mfano nyinyi, mimi naona mnajichosha bure. Unanunua sanduku ya 200,000, hiyo 200,000 inaenda inakuliwa na mchwa, Haina faida. Suti umenunua 30,000 na huyo mtu akiwa hai maisha yake hajaivaa suti. Kwa nini haukumletea suti avae akiwa hai? Wewe unatoa kwa mazishi shilingi 5,000. Kwa nini akiwa hai hata hujaimpatia 200 akakule? Saidia binadamu wakati ako hai. Kama ni mamako, saidia wakati ako hai ndiye akubariki. Mamako hata ukimnunulia sanduku ya dhahabu akiwa amefariki, hakuna baraka iko hapo. Lakini akiwa hai, kama ukimpelekea 200 atakubariki kwa sababu anazungumza yale maneno ni baraka.
Unaona hizi vitu zote umesema hapa, hizi vitu tunafanya wakati tuseme ni mama yangu, wakati akiwa hai huwa anamsaidia. Kama niko na kibarua huwa anamnunulia nguo, namnunulia chakula anakula. Lakini wacha ifike wakati ya kifo sasa, hiyo kifo sasa, ile ni heshima yake ya mwisho kwa hii dunia namfanyia sasa. Huwezi niambia mama yangu akufe alafu nimsike mara hiyo hiyo.
Sasa kwa mfano, mimi nataka nielewe, wewe ni Mkristo ambao unafuata Biblia ama ni Mkristo unaoipinga Biblia?
Mimi nafuata Biblia
Sasa Biblia ni wapi inasema mtu akifa awekewe heshima? Kwa mfano 5:5 Matendo ya Mitume. Sikiza, watu waliokufa wakati wa zamani walikuwa wanafanyiwa nini?
Tena wenye heshima zao.
Wenye heshima zao tena walikuwa wanawekwa ama wanafanyiwa nini? Kuweka mtu sio heshima, hapana. Sikiza habari
Inasema hivi kitabu cha Matendo 5:5 inasema, Anania aliposikia maneno haya akaanguka akafa.
5:5 Matendo ya Mitume. Anania aliposikia maneno hayo, Anania akaanguka akafa.
Hofu nyingi ikawapata watu wote waliosikia haya. Vijana wakaondoka wakamtia katika sanda,
Vijana wakaondoka wakamtia katika sanda.
wakamchukua nje, wakamzika.
Ala, kumbe watu wenye heshima katika Biblia walikuwa wakifa wanaenda wanazikwa siku hiyo hii.
hiyo hiyo.
Hiyo hiyo.
Kwa imani yenu nyinyi mnaamini Yesu alikufa, sisi hatuamini Yesu amekufa. Lakini kwa imani yenu Yesu si alikuwa na heshima?
Alikuwa na heshima.
Huyu Yesu kama alikuwa na heshima, aliwekwa mochari gani?
Na alizikwa na sanduku gani?
Hatukusikia.
Hapo hatujui.
Alipelekwa mochari gani? Kama si yeye alikuwa na heshima, mbona hakuwekwa watu waitwa waangalie? Si mnasema wakati alikufa alizikwa pia siku hiyo hiyo?
Hakuzikwa. Alizikwa yeye.
Sasa kama yeye amezikwa siku hiyo hiyo na nyinyi mnamwamini na mnasema ni mwenye heshima, kwa nini mnaweka miili pale mochari? Hiyo yote ni dhiki mnajiwekea. Alafu unaona mtu ameweka nini, anachanga. Hiyo yote mnajiwekea shida ambayo hakuna. Kulingana na Uislamu, afe tajiri. Alikufa mtu mmoja alikuwa mkubwa sana hapa, alikuwa ni waziri wa internal security. Alikuwa defense minister of defense wakati alikufa, ile wakati wa Uhuru. Alikuwa anaitwa Yusuf Haji. Alipofariki, na ni mtu ana pesa, angewekwa hata mwezi mzima, lakini hakuwekwa. Amekufa asubuhi saa 8, Uhuru wamepatana pale, wanaambiwa anazikwa. Tena wanauliza waziri mzima hata amweki kasanduku, mnafunga na kitambaa? Anaambiwa ndio hivyo. Hii ndio njia ya kila mwanadamu, because sanduku unaweka nini huko kwa mchanga? Hiyo pesa ya sanduku chukua, patia hawa watoto waende wakasome.
Patia watoto wamebaki.
Kwa nini unapoteza pesa kuweka pale? Na ndio unaona kuna jamaa mmoja alijua watu wanazikangwa na masanduku ya bei ghali, yeye akajua hataenda kuiba watu akiwa hai. Anagojea ukifa, anakuja anaimba ile sanduku, alafu anaweka mwili pale, mwili inaenda.
Yule pasa wa
Unaona? Sasa kwa nini mnapoteza resource? Wachaneni na hiyo. Kuwa Muislamu. Uislamu ndio dini pekee yake Mwenyezi Mungu amewaletea watu na amewawekea wepesi. Mungu hajatuwekea uzito katika Uislamu. 22:78 Qur'an. Hakuna dini utapata wepesi kama Uislamu.
22:78 Qur'ani inasema
Mungu hajakuwekea uzito, ametuwekea wepesi. Ndio unaona Muislamu awe maskini, awe tajiri, hauwezi jua hata wakifa. Kwanza tunabebwa na jeneza moja iko pale kwa msikiti. Ikienda inawacha mwili alafu inarudi. Inabebangwa hivi na vijana. Unaona, na inakuanga ni moja kwa msikiti yoyote, ni moja. Ndio inabeba maskini, ndio inabeba tajiri, ndio inabeba mtu yoyote wa aina yoyote. Hakuna ati special ya matajiri, hakuna. Tunakuwa tuko katika level moja. Sikiza habari 22:78. 22:78.
22:78 inasema, na ipiganie dini ya Mwenyezi Mungu kama inavyostahili kupiganiwa.
Naam. Naam. Ehe.
Yeye amekuchagueni muwe umma ulio bora, wala hakuweka juu yenu mambo mazito katika dini.
Wala. Ehe.
Nayo dini hii
Nayo dini hii ya Uislamu,
ni mila ya baba yenu Ibrahimu.
Uislamu tunaambiwa ni dini ya mila ya baba yetu Ibrahimu. Maanake Ibrahimu alikuwa Muislamu, na Ibrahimu wakati alifariki pia amezikwa siku hiyo hiyo. Na mahali Ibrahimu amezikwa kuna msikiti inaitwa Dome of the Rock.
Kwa sababu Ibrahimu alikuwa Muislamu. Hii ni kitu Dome of the Rock iko pale msikiti. Na malizia, tulia.
Yeye Mwenyezi Mungu alikuiteni Waislamu tangu katika vitabu vya zamani huko.
Yeye Mwenyezi Mungu Unaona, Uislamu ndio dini Mungu amekufanyia wepesi. So ni hiari yako uwe Muislamu. Kama una swali lingine utauliza, lakini Mungu anakuambia Uislamu hajakuwekea uzito katika Uislamu. Na hakuna kubebewa dhambi katika Uislamu. Ati useme ati Yesu amekufa abebe dhambi yako, hakuna kitu kama hiyo. Au Muhammad ati amekuja akubebe dhambi yako, hakuna kitu kama hiyo. Karibia baba. Karibia baba, karibia hapa. Karibia tu.
Sasa swali la mwisho nauliza.
Sasa ukiwa mbali hatutaweza kujibu kwa sababu tuna concentrate na huyu. Tunataka swali moja moja.
Swali la mwisho
Ngoja kidogo, ngoja kidogo tuingie kwa swali ya mwisho. Naam.
nauliza hivi, Biblia inasema,
Tulieni, tulieni kidogo. Uliza, uliza, uliza.
nauliza Yesu alifanya kazi siku 6, siku ya 7 akapumzika.
Naam. Naam. Naam.
Ndio hii tunasema ni seventh day.
Naam.
Sasa ni makosa gani tumefanya?
Naam.
Sababu Yesu mwenyewe, hata nyinyi mnaabudu huyu Yesu,
Naam. Naam.
hata ingawa mnaabudu huyu Muhammad.
Naam.
Unaona Yusufu?
Ngoja
Tulia kwanza.
Ngoja ngoja ngoja.
sasa
Nataka umalize swali yako ndio nikujibu. Naam.
hiyo the seventh day sasa ndio inafaa tunapumzika sasa.
Naam. Naam.
Sasa tunafanya makosa gani? Sababu Yesu huyu sasa tunaabudu yeye alifanya kazi siku 6, ya 7 akapumzika. Ni vibaya sasa kupumzika hiyo siku.
Asante. Makosa ya kwanza ambayo unafanya ni makosa ya kumwabudu Yesu. Kwa sababu Yesu hafai kuabudiwa.
Kweli.
Muhammad hafai kuabudiwa. Hawa ni manabii. Manabii hawaabudiwi. Na ukiabudu Yesu unamwabudu bure. 15:7 kitabu cha Mathayo.
Mathayo.
Anayefaa kuabudiwa ni Mungu peke yake. Unaona? So hufai kuabudu manabii. Sikiza habari 15, ukiwa na swali utakuja hapa. Maswali ni hapa. 15:7.
Kumbe makosa unaabudu Yesu.
Makosa ya kwanza ndio hiyo. Sikiza.
Pole sana.
Mungu, Mungu,
Mungu si Yesu.
Sikiza kwanza makosa ya kwanza.
Inasema hivi: enyi wanafiki, enyi wanafiki, ni vyema alivyotabiri Isaia kwa habari zenu akisema, watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami, nao wananiabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu.
Asante. Nao wakifanyaje? Unasikia Yesu anasema ukiona mtu yoyote anamwabudu Yesu, anamwabudu bure. Kisha ule mtu anafundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Kwa sababu wanadamu ndio wanafunza kuabudu binadamu wenzao. Na walipoanza hivyo ndio ukaona kuna binadamu walimwabudu Jehovah Wanyonyi. Unanipata vizuri eh? Yesu alikuwa akiabudu nani? Yesu mwenyewe 6:12. Nakuja kwako. Ngoja kwanza nimalize na huyu.
Anaweza rudia hiyo kidogo, arudie.
Ngoja kwanza, ngoja kidogo. Kwanza mnanikoroga, manake mko nje.
Unajua nyinyi mko outsider. Mko outsider.
Atarejelea. Lazima nimalizane na mtu mmoja, alafu ukija ndio nitakurejelea.
Utauliza urudiwe saa hiyo.
Usiwe na wasiwasi. 6:12. Angalia hapa 6:12.
Marko 6:12 Marko.
Luka 6:12.
Luka ni Luka bado.
6:12.
Aya 6:12 inasema, ikawa siku zile
Mwacha na huyo. 6:12 Luka. Angalia, nataka uangalie vizuri. Yesu alikuwa akiabudu nani? Ikawa siku zile
aliondoka akaenda milimani
Yesu aliondoka akaenda milimani ili kuomba,
ili kuomba, akakesha usiku kucha
akakesha usiku kucha Yesu.
katika kumwomba Mungu.
Unaona, Yesu alikuwa anamuomba nani?
Mungu,
So mimi na wewe inafaa tumuombe nani?
Mungu
Nanipata? Sio Yesu. Muhammad hatumwabudu Muhammad. Ukiabudu pia Muhammad ni makosa. 48:29 Qur'ani. Muhammad ni nani? Usiwahi abudu nabii. Ukiabudu nabii utaenda kuchomwa kuliko shetani. Abudu Mungu peke yake. Sikiza habari.
48
48:29 Qur'ani.
Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Unasikia? So Muhammad ni mtume wa nani?
wa Mwenyezi Mungu.
So Muhammad si Mungu. Sisi tunafaa tuabudu nani? Sisi Waislamu. 17:22 Qur'ani.
17:22.
Na inafaa tuabudu nani? Hatufai kuabudu Muhammad, hatufai kuabudu Yesu. Hiyo ndio makosa ya kubwa kwanza unafanya.
Kuabudu Yesu. Sikiza, wewe ndio uliniambia, lakini tulia tu, aendelee hivyo hivyo. 17:22.
Inasema hivi.
Naam.
Usifanye Mungu mwingine pamoja na Mwenyezi Mungu.
Asante.
Usije ukawa mwenye kulaumiwa.
Asante.
Na mwenye kukosa wa kukunusuru.
Asante.
Na Mola wako amehukumu kuwa msimwabudu yoyote, msimwabudu yoyote ila yeye tu.
Na Mola wako Angalia, Mungu amehukumu haufai kuabudu yoyote isipokuwa Mungu peke yake.
Peke yake.
Asante. So mimi na wewe tuwe tunaabudu Mungu peke yake.
Peke yake.
Bas ndio hiyo. So anayefaa kuabudiwa ni Mungu peke yake. Hakuna kiumbe kingine anafaa kuabudiwa. Yesu hafai kuabudiwa, Muhammad hafai kuabudiwa, Ibrahimu hafai kuabudiwa. Hakuna anayefaa kuabudiwa isipokuwa Mungu mmoja peke yake. Nanipata? Sasa wewe makosa unaofanya ya kwenda Sabato ni kitu moja, ni kwa sababu Mungu hiyo Sabato kwanza aliondoa, na wewe hukuambiwa imeondolewa. 4:4 Waebrania iliondolewa Sabato. Ndio unaona tunaabudu kila siku na tunafanya kazi kila siku. Kidogo tu, unajua nanyi hii juisi mnakunywanga.
Hizi vitu mnakunywa sana bwana.
Nakuja kwa pasta. Hii juisi mnakunywanga nayo inakuanga iko kali. Hii juisi yenu ni kali. Tulia kidogo na hii juisi yenu.
Kwani mnapewa bure?
Sawa. Tulia kwanza na hii juisi yenu. Safiri. 4:4 Waebrania.
Inasema hivi.
Naam.
Hii mambo ya Waibrania 4:4 inasema.
4:4.
Naye baba inasema hivi. Kwa maana ameinena siku ya saba mahali fulani hivi.
Kwa maana Sikiza, Mungu alikuwa amenena siku ya saba mahali fulani hivi ambao ndiyo Sabato.
Mungu alistarehe siku ya saba.
Ati Mungu alistarehe siku ya saba. Malizia.
Kwani ni mwanadamu?
Ai, kwani
Akaziacha kazi zake zote. Na hapo hapo napo hawataingia rahani.
Asante.
Mungu hawataingia rahani.
Teremka. Naam.
Rahani ya Mungu.
Naam.
Basi kwa kuwa neno hili limebaki kwamba wako watu watakaoingia humo, na wale waliohubiriwa habari ile zamani walikosa kuingia.
Limebaki. Kuna watu walikosa. Asante.
Walikosa kuingia kwa sababu ya kuasi kwao.
Teremka.
Aweka tena, aweka tena siku fulani.
Unasikia Mungu anaweka tena siku fulani.
Siku fulani.
Ndio unaona hata Wakristo kutulia.
fungua wa Filipi.
Ndio unaona hata Wakristo wamegawanyika, kuna wale wanaenda Sunday, kuna wale wanaenda Jumamosi. Kwa sababu wanashangaa hawajui ni gani.
Hapana, wengine
Sasa nyinyi na nyinyi mkabaki na ile tu mkajishikilia pale kwa Sabato. Sabato sasa kwanza imegawanyika mara mbili, kuna ODSDA na kuna hii ingine. Unaona? Kwa sababu kuna vitu wamedifa. Kwa sababu hii ingine ODSDA wanasema hakuna Trinity, ile ingine wanasema kuna Trinity. Hii ODSDA wanasema hii Trinity ni imani ya Waroma na ndio ukweli.
sini
Trinity ni imani ya Waroma. Sasa nyinyi mnafuata, ndio unaona uko na makosa ya kwenda pale. Alafu wewe sabato yako unaenda kanisani ama unaenda msikitini? Sabato yako kanisani.
Kanisani.
Asante. 4:16 Luka. Tulia, tulia. Na usiende wewe ndio nakuja kwako bana.
Ngoja nafasi yako
njoo njoo.
Usijaribu kuondoka.
hiyo swali ndio tunataka, usiende mbele.
Hiyo swali ndio tunataka.
4:16 mambo ya Luka inasema.
4:16 tuone Yesu sabato yake alishikia wapi? Huyu yake anaenda kanisani. Ya Yesu alienda wapi? 4:16.
Yesu
Yesu akarudi kwa nguvu za Roho, akaenda Galilaya, habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando.
Asante. Asante.
Naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao, akitukuzwa na watu wote. Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Asante. Kumbe Yesu sinagogi anatimizia katika sabato anatimizia katika sinagogi.
Sinagogi.
Na wewe unatimizia katika sinagogi ni nini?
Kanisa.
sinagogi ni kanisa.
Hivyo tu. Sinagogi ni kanisa.
Tuangalie Biblia hapo nyuma inasemaje. Tulia kijana. Unajua hii juisi umekunywa nayo. Haya, angalia hapo nyuma uniambie.
Angalia huko shuleni ulikuwa, sasa uko shule.
Biblia nayo inasema ni nini sinagogi?
Sinagogi. Sinagogi, msikiti wa Wayahudi.
Allah, kumbe nayo Biblia inatuambia sinagogi ni nini?
Ni ukweli.
Msikitini.
So Yesu alikuwa anatimiza sinagogi sabato yake kwa msikiti.
Wa msikiti.
Na ukiona watu wanatimiza sabato yao kwa msikiti, wanaenda msikitini, hao watu ni dini gani?
Ni Wayahudi ama Waadventista.
Ai, watu wanaoenda kwa msikiti wanakuwa dini gani?
Adventista.
Ni Wayahudi.
Msikitini, hii msikitini wanaoenda ni Wayahudi, ni Waislamu.
Hii ni Waislamu.
Kumbe Yesu alikuwa ni Muislamu.
Muislamu.
Na wewe unafanya nini kanisani?
Unafanya nini kanisani?
Tulia hapo dakika kidogo. Njoo mchungaji. Karibu hapa mchungaji. Karibu hapa. Tunataka ukaribia hapa, tunataka ukaribia hapa.
Islamu na hii ni neno tu tunasoma, usifurahi.
Karibia pande hii mchungaji.
Haya, zungumza swali yako.
Sijui nataka akaribia hapa hivi.
Oh, hapo.
Ndio tumuone vizuri. Mbona kama ni mchungaji tumuone vizuri. Mimi wananiita Salim, wewe wanakuita nani?
Naitwa Chris.
Chris. Alafu wewe unatu nini hapa, unatu nini hapa hivi, kaa pande hii kama hao wengine vizuri.
Nina swali moja alafu niondoke.
Sio swali moja, huwezi uliza moja.
Ukiuliza moja tunauliza mbili.
Utauliza tatu.
Sawa, no, twende kwa utaratibu.
Tutauliza tatu.
Aya, asante. Mimi wananiita Salim, wewe?
Mungu, ngoja kidogo. Unajua Mungu ni Mungu wa utaratibu. Tuendelee vizuri eh?
Asante.
Hata alipoanza kuumba mbingu alianza na utaratibu. Si ni ukweli eh? So nataka niulize swali hili. Maana nimesikia umesoma Qur'ani ukazunguka Biblia ukasema Yesu, Wakristo tunaabudu Yesu, whatever whatever, sivyo eh? Nataka unipe tu andiko moja alafu tuweke watu wazi na tuweke ukweli uhuru. Si ukweli kwa Kristo eh? Fungua nami kitabu cha Yohana 1:12. Kuanzia penyewe 12. Usiongeze, usipunguze, tuweke Wakristo ukweli. Yohana 1:12.
Yohana 1:10.
12.
Kwanza tulia, mtafute Yohana.
Ukweli kwa Yohana.
Kwanza usizungumze uongo, watu wako hapa.
Watu wako hapa.
Aliyesema tulia nikuweke sawa. Aliyesema anaabudu Yesu ni huyu ndiye alisema, sio sisi tumesema.
Nataka uniweke wazi.
Ndio tukamkataza tukamwambia haifai.
Kiza, umesema haifai kuabudu ye? Si ni kweli?
Ohe.
Si wamesema hivi?
Kabisa.
Aya, Yohana 1:12.
Kumbe inafaa.
Haya. Soma.
Aweka hapo.
Msomee. Soma msomaji.
Usibishane.
Soma msomaji.
Ngoja. Kwani uko na roho?
Haya, fungua. Habari
Usichanganyikiwe, usiwe na roho.
za roho muulize Mungu.
Oh, kumbe unajua. Hai, hatukuulizi. Sababu wenye roho tunajua ni kina nani. Inasema hivi, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu.
Aha. Aha. Ehe. Ehe. Nani anasema?
Sijui. Mimi sijui, mnaambia nisome.
Biblia inasema nani?
Mimi sijui, wewe ndio ulisema nisome.
Sikiza, Biblia inasema wote waliomkubali nani?
Wewe usimnene, usimzungumzie, wacha aulize swali yake, asidivert.
Biblia inasema hivi, wote waliomkubali nani? Wote waliomkubali nani? Aliwapa unini? Uwe? Hebu soma hiyo maandiko vizuri sana.
Iseme ni Yesu, sawa?
Hata usimuongeleshe, wacha amalize.
Pastor, fungua, soma hiyo maandiko vizuri.
Yeye amesema Yesu anafaa kuabudiwa. So ukimuongelesha ata divert.
Utarukaruka lakini hapa umefika mwisho.
Hapo nataka nisome mzuri kabisa.
Inasema hivi, bali wote waliompokea,
Ehe. Wote waliompokea nani?
hata walevi.
Pastor, ye shehe, nisomee vizuri.
Anakusomea hata walevi walimpokea.
Usianzie juu maandiko, soma fika Ehe.
Inasema hivi, bali wote waliompokea.
Wote waliompokea nani?
Sijui sasa mimi sijasikia Yesu.
Wewe nisomee vizuri, waliompokea nani?
Tufanye hivi, sika usome. Unajua hatutaki kuongeza Biblia na tusifanye kama mzaha. Hebu soma na usiongeze mahali ambayo haijaongeza. Hata ukianza moja, alafu ulete point yako.
Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu, si ni kweli? Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakufanyika chochote. Basi ndani yake ndimo ulikuwa uzima, na ule uzima ulikuwa ni nuru ya watu, nao nuru yang'aa gizani, wala giza halikuweza. Palitokea mtu ametumwa kutoka kwa Mungu, jina lake Yohana. Huyo alikuja kwa ushuhuda. Yohana alikuja kwa ushuhuda, ashuhudie ile nuru, wote wapate kuamini. Kulikuwako na nuru halisi amtiaye nuru kila mtu akija katika ulimwengu, na ulimwengu haukumtambua. Ulimwengu haukumtambua. Alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea. Bali 12, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto, wala si kwa mapenzi ya mwili. Nataka niwaambie hivi, hapa maandiko yanasema wazi, watu wa Yohana anahubiri habari ya Yesu Kristo kuja kwake, anasema kwamba wale waliomkubali Yesu Kristo.
Goja.
Nyamaza wewe si waongezi.
Mchungaji, usiongeze. Wapi imesema waliomkubali Yesu? Rudia kuanzia mwanzo, rudia.
Yohana anasikiza
Nataka nione jina Yesu. Biblia inasema usiongeze wala usipunguze.
na wale
Na hapa sio kanisani mahali mnaongezanga.
Waliompokea Yesu tunataka.
Rudia moja utuonyeshe ni wapi waliompokea Yesu.
na sitaki unichanganye, sitaki unichanganye.
Hapa sio kanisani, tunataka tuone na macho ya. Ndio nikakupa Biblia utusomee. Unajua hapa sio kanisani.
Bali wote, sikia, Yohana alikuja akishuhudia Yesu.
Ndio atueleze, huwezi ongeza.
Ni kweli?
Siongezi na sipunguzi.
Si ukweli. Usiambie ni ukweli. Wewe ndio unatufundisha, utufundishe.
Sawa, twende vizuri.
Usituulize kama ni ukweli ama ni uongo.
Maandiko yangu inasema hivi: bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Si ni kweli?
Pointi yako ni gani?
Gani hapo aliyepokelewa nani?
Inasema hivi, waliompokea Yesu Kristo.
Kaka, angalia, Ali,
Aliyepokelewa ni nani?
Wewe ni mimi.
nataka ni deal na yeye. Na usiondoke hapa.
Siondoki baba.
Wewe umetuambia hivi.
Hapa mimi niko mpaka asubuhi.
Ngoja, kuwa mpole, kuwa mpole.
Sitoki.
Kombo, oja, umetuambia hivi.
Ehe.
Kamera imekuchukua, ukasema tumekosea kusema Yesu asiabudiwe.
Ehe.
Sasa tupe andiko moja katika Biblia Yesu anafaa kuabudiwa, kwa sababu hii umetutolea, umetuambia waliompokea. Haijasema hata Yesu, wewe umejaza ni Yesu. Na Mungu anasema katika 22:18, namshuhudia mtu yoyote, mtu akiongeza maneno katika unabii wa kitabu hiki Mungu atamuongeza mapigo.
Wewe umeona?
Katika 12 haijataja jina.
Ngoja usisome maandiko mingi.
Tulia kwanza, tupe andiko wapi Yesu anafaa kuabudiwa.
Nataka niulize swali.
Utauliza, wewe utakuja hapa.
Ngoja. Tunataka
Huwezi uliza na huyu anauliza, itakuwa argument. Kwani you don't have a, nini? Tumalize na huyu alafu ukuje. Haya.
Sawa sawa.
Nisizame Yesu.
We nyamaza kijana.
Cheki nyamaza.
Tuko na mchungaji hapa anaweza kukupatia dhambi ya mwezi mmoja eh. Huyu ni mchungaji. Kwa sababu acha tumsikize.
Shehe, unaona mimi naheshimu ile neema Mungu amekupa. Si ni kweli? Anaheshimu neema ya kila mtu. Maana kila mtu amekadiriwa na neema ya Mungu. Si ni kweli? Swali langu ni hili.
Kabla hujauliza hiyo swali lingine, umekuja tukakuuliza, wewe umesema tumedanganya huyu na yuko hapa ni Msabato, tukamwambia asiwahi abudu Yesu, na sisi tukamwambia hatuabudu Muhammad, tukamwambia anayefaa kuabudiwa ni Mungu peke yake. Wewe ukapinga ukasema ni uongo, sio Mungu anafaa kuabudiwa, anayefaa kuabudiwa ni Yesu. Sasa tupatie andiko moja katika Biblia, Yesu ndiye anafaa kuabudiwa, sio Mungu.
Sawa, Yohana 14:15.
14:15 Yohana.
14:15 Yohana inasema
Hapa hatutoki hapa.
Mkinipenda, mkinipenda mtazishika amri zangu.
Aha. Aha. Nani huyo anasema?
Asijui mimi, sijui sikulelewa nini.
Si Biblia inakujibu wewe, soma bana.
Sema nini?
Soma, twende kazi.
Wewe huyu ataniambia sijui.
Aha, Yohana 4:15, endelea.
Mkinipenda mtazishika amri zangu, nami nitamuomba, nami nitamuomba Baba, naye atawapa msaidizi.
Aha. Aha. Mm. Kwanza anzia 12.
Tulia, tulia, sitaki mtu mwingine aongee.
Anzia 12.
Nataka muniache mimi na mchungaji.
Oya.
Manake sitaki kuhepa mahali.
Wacha nianzie 12, sitaki kuanzia.
Anza 12 hata anza 10 yote. Mimi nataka andiko moja.
Anzia 12 hapo.
Biblia inasema tusiabudu Mungu, tuabudu Yesu.
Haya, twende kazi.
Hiyo tu. Huyu ndiye amesema hivyo.
Twende kazi. Twende kazi.
Nianzie wapi?
12 14.
Haya, mwambie mahali anataka.
Anzia 12.
12 14 ndio nianzie hapa.
Mhm. Mm.
Haya, sawa. Tena umegeuza andiko.
Soma tu hiyo ni moja tu.
Haya, kumbe ni moja. 12 14. Naye Yesu alikuwa
Aha. Aha.
amepata mwana punda akapanda.
Mm. Mhm. Mhm.
Hapo siku mwabudu Yesu, alipanda punda
Mm.
Wewe msomee venye anataka.
kama vile
Wasiweze kuleta interruption.
Umenifungulia Yohana 14:12.
Wasilete interruption.
wewe uliugeuza kibao.
Nimesema Yohana 14:12.
Yohana.
Nilikufungulia ukasema 12 14.
Kuanzia 12 hapo.
Haya.
Haya, nianzie 12 14 12.
Mm. Mm.
Haya, usitoroke Biblia baadaye.
Hakuna.
Inasema hivi: Amin, amin nawaambieni, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi, yeye naye atazifanya.
Mm. Aha. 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 Mhm. Mhm. Ndio.
Naam,
Mhm.
na kubwa kuliko hizo atafanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba.
Mm. Mhm. Mm. Mhm. Nani huyo?
Nani huyo?
Sijui mimi ni Muislamu bwana.
Goja kwanza, goja kwanza. Unajua msidivert kwa sababu kuna kitu mnataka kuficha.
Unaficha ficha kitu ya nini?
Sitaki ifichwe. Huyu tuseme ni Yesu.
Ndio.
Yesu anasema mambo ambayo nayofanya mimi naenda kwa Baba.
Mhm.
Nataka wewe umetuambia tumedanganya huyu kumwambia asiabudu Yesu.
Soma maandiko bro.
Mimi Nataka andiko moja katika Biblia mzima, wapi inasema tuabudu Yesu?
Yesu.
Ndio nataka tumekupa.
Yesu ni Mungu.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja kidogo. Unajua saki tupige chenga. Unajua nataka tuelimishane, na mkitaka tukose kuelimishana tutaondoka tuende. Wewe kama ni mchungaji usije ukadanganya watu, kwa sababu Yesu anasema tuabudu nani? Yesu kwa kinywa chake 4:10 Mathayo. Ngoja kwa nikupe dakika ngapi?
Maandiko kwanza.
Kwa sababu amesoma karibu 5 na hajatupa andiko hata moja.
Tuendelee.
Tulia Ali, nataka tuende, hata wewe nyamaza, nyamaza. Nataka tuende kwa nini moja, pointi moja. Tugoja Wakristo tumwachie atoe maandiko ingine tatu, na mimi nitatoa moja peke yake. Atutolee andiko yoyote inayosema tusiabudu Mungu, tuabudu Yesu, namna alivyosema mchungaji. Hebu tupe hiyo andiko, tunasubiri tena, tunakupa chance tena, toa maandiko mengine matatu.
John 3:16.
Yohana 3:16 mahali inasema tusiabudu Mungu tuabudu Yesu. Isomwe yote mpaka ishe.
Kwa maana jinsi hii, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Aha. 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 Aha.
Kuja, kuja, usitoroke, usitoroke, usitoroke mchungaji. Basi wachana naye, wachana naye, wachana naye. Wachana naye, wachana naye, wachana naye. Wachana, sawa, sawa, sawa. Waja, iko sawa, iko sawa, ni sawa muelewa. Ni sawa muelewa. Kuja, kuja kaka hapa. Kuja, na ndio nikakwambia wakati wowote wachungaji huanga ni waongo. Unajua kwa nini? Ali, wacha na watu wa nje kwanza, tusiconcentrate na hapa kwa ajili ya muda ni ndogo, tumalize. Nataka tuconcentrate hapa tumalize. Muda kidogo, weka kanzu tutanini baadaye. Kanzu ziko tu nini? Kaka kando kidogo. Nataka nimalizane na huyu. Kwa nini nimesema wachungaji ni waongo? Nilipokuambia usiabudu Yesu, yeye alikuja akasema hiyo ni uongo, kuna maandiko inasema uabudu Yesu. Nimempa karibu dakika 10 atutolee andiko moja uabudu Yesu, akatoa Yohana 3:16. Inasema kwa jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Hiyo haijasema kuabudu. Unaona? Sasa wachungaji huwa wanapigisha watu chenga hivyo ili akuibie sadaka. Na ndio unaona nimemwambia tulia nitoe andiko moja kama wewe ni wa kweli, akahepa. Kwa nini ahepe wakati uko mchana? 4:10 Mathayo. Hebu angalia Yesu anasemaje.
4:10 Mathayo inasema,
Cameraman karibia hapa hivi. Alafu nipeni nafasi hapa.
apeni nafasi kidogo,
Peni nafasi hapa. 4:10 Mathayo. Nataka huyu aone. Ndio nikuonyeshe ile uongo nilikuwa nakwambia watu wanadanganywa. Alafu kaka wewe ndio unarudi hapa. Ehe.
anajikaza kaza hapa, anaona kama
Mimi ni saa muelewa. Unajua ukweli hauwezi kuficha. Utaabudu aje binadamu wakati kuna Mungu anafaa kuabudiwa? Abuduni Mungu wa kweli, wacheni kuabudu binadamu wenzenu. Hiyo ndio kitu tunawaambia.
inasema hivi, ndipo
Ehe. Angalia 4:10 Mathayo. Ehe.
Yesu alipomwambia nenda zako Shetani,
Ndipo Yesu alipomwambia nenda zako shetani,
kwa maana imeandikwa, umsujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
kwa maana imeandikwa. Ehe. Unaona, Yesu anasema tuabudu Mungu peke yake. Mchungaji akasema ni uongo, nikamwambia tupe andiko wapi inasema uabudu Yesu. Amekosa, mwisho akahepa. Unaona eh? Sasa kaa hapa kando, kaa hapo kando, kaa hapa kando.
Sasa
Kaa hapa kando. Unaona eh?
hapa sasa kitu inafaa mfafanue
Naam. Naam.
Alikuwa malaika
ni tofauti gani iliyoko kati ya Yesu na Mungu, ndio watu waelewe sasa.
Naam. Aha. Asante. Ngoja wewe, unajua sasa hamwezi kuongea na tunaongea. I don't know nyinyi tutakaa na nyinyi aje. Kaeni kando kidogo tumalize. Huyu ameuliza swali.
Tofauti ya
Anauliza tofauti ya Yesu na Mungu ni gani? 17:3 Yohana. Imeandikwa. Kwa nini watu wanapenda kujikoroga? 17 verse 3 imeandikwa. Kaka, huwezi kutupa nafasi tafadhali?
kitabu cha Yohana
Ukae tu kando. Tufunze hawa watu.
sema hivi,
17:3, angalia na macho yako, iko tofauti.
na uzima wa milele ndio huu, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo, na Yesu Kristo uliyemtuma.
Aha. Aha. Wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo. Unasikia Biblia inasema Yesu ametumwa na Mungu. So Mungu ndio boss, kwa sababu boss ndiye anatumana.
Unaona? So haiwezekani Yesu akatuma Mungu, lakini Mungu ndio anatuma Yesu, kwa sababu Yesu ni mtume wa Mungu, is a servant of God.
Sasa hapo tuko sawa.
Sasa wewe unaona msabato uko sawa.
Yesu
Karibu. Karibu. Naona huyu pia ako na swali. Swali moja moja. Unakuja kwako. Unakuja kwako. Ngoja ndakuja kwako.
Ndio
Huyu ana swali. Karibu hapa.
mimi ni Mkristo, lakini tusomee hii kitabu kilichokatika.
Uko na swali. Hebu karibia hapa kidogo. Karibia hapa. Pumzika kidogo, mbona mna wasiwasi? Maswali naona ni mingi, msinikoroge, nataka tuende mtu moja moja.
Hatuna wasiwasi vile vile.
Tutakuwa tukija mapema, lakini kuna watu wanatusumbua sana. Ngoja kidogo. Kaka, tulia, tuendangi hivyo, uanga tuna utaratibu kidogo. Mimi wananiita Salim, ndio tujue tunaongea na nani, ama ni Mkristo ama sio Mkristo, ama ni atheist ama ni nani, ili tujue standard yako ni gani, ndio tukitaka na wewe tujue ni mtu aina gani. Mimi naitwa Salim Muislamu, wewe ni nani?
Mimi naitwa Ruben na mimi ni Mkristo.
Mkristo. Asante sana. Swali yako kwa Waislamu ni gani?
Swali yenu kwa Waislamu, nataka utusomee hii kitabu iliyo inaitwa Sura Al-Afa something 8:39.
Inaitwaje?
Hiyo wewe utaelewa, tusomee hiyo.
8:39 Qur'an ndio ametoa. Kutulia hapa sasa, tutatoa tusome na usitoe challenge.
Unatoa aya na unatoroka.
Kaa hapa ndio utoe challenge yako. We need to know. Hii ni debate tunafanya.
Ni mzuri.
Watu wengi hawajui.
Isome kwa Kiswahili.
Tulia.
8:38.
8:39 ndio hii karatasi ameandikiwa, na tungepata mwenye kukuandikia ndio mzuri. 8:39.
Napiganeni nao,
8:39.
si ndio hiyo? Napiganeni nao makafiri mpaka yasiweko mateso nyingi kuteswa na wao kwa ajili ya dini kama wanavyokuteseni sasa, na dini iwe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu.
Naam. Naam. Asante.
Asitahadhariwe mtu kuabudu dini anayotaka, lakini akiacha basi hakika Mwenyezi Mungu anayaona wanayoyatenda.
Haya, pointi yako ni gani kwa hiyo aya?
Pointi yako nini kwa hii aya?
Haya basi, haya maneno mnayosema tusiabudu Yesu, hapo ndio nilikuwa.
Hii ni kupigana. Hii ni mambo ya jihadi inazungumziwa. Hebu rudia hii aya ione vizuri. Hebu angalia. Fungua kidogo Qur'an, angalia. Fungua Qur'an, nataka ione vizuri. Huyu mwenye amekuandikia labda amekusaulisha. Hebu angalia. Hii
Na usome hii.
watu hawezi nyamaza hapa kidogo. Hii ni mambo ya kupigana, na kupigana inasemekana ni wale wanaokupiga. Kwa mfano, nimekuja nikaanza kukupiga. Katika hata katiba ya Kenya uko na right ya kujidefend. Unaona, mtu amekuja amekupiga, ndio watu wanaenda kujifunza karate, wengine wanajifunza boxing, kwa sababu unaweza vamiwa ukajiprotect. Na ukienda kotini, hiyo inaitangwa ni kujiprotect. Ulikuwa unajiprotect, watu wa self defense, ndio kotini unaandikiwa hiyo, kwa sababu ulivamiwa wewe ukaji defense. Huwezi kaa hivi tunaambia mtu amekupiga hii, unamwambia gonga hapa ndio pazuri.
Hivyo maandiko
Hapana, lazima ufanye defense.
nigoge ingine, nipatie ingine.
Asante, goja kwanza.
Kristo
Sasa kama Yesu anasema hivyo, unasemaje si tukuweke kofi hii tuone kama utatupa ingine?
Ukileta ingine na kuongezea tena.
inasema hivyo.
Haya, una swali ingine?
Ongeza hii, soma hii maandiko pia vile vile.
Iko na swali. Swali yako ni gani haswa?
Uliza swali yako.
Sijui. Sasa wewe utabidi tu.
Uliza swali.
Aya.
Kama huna swali pia.
Kama una swali wacha tusikie swali ya huyu. Nataka mtulie, tuko na dakika kidogo, si tunaenda msikitini eh? Sasa mungetulia tungepata faida nyingi hapa. Mungetulia tungepata faida nyingi.
Huyu ni kwa swali.
Sawa, ako na swali. Pumzika basi, atakuja kwa swali yake. Kwanza tunaanza na huyu. Ngoja kwanza. Nataka tuende, ndio tuende haraka haraka, tupate maswali mengi na tupate kuelimishana vizuri. Kaka, wanakuita nani?
Naitwa Pius,
Pius. Muislamu, Mkristo?
Mkristo.
Asante sana. Swali yako ni gani kwa Waislamu?
Niko na si swali bali ni kuchangia. Nimesikia ukiongea kuhusu Sabato, nikasikia tena mkaongea kuhusu Kristo.
So huna swali?
Huna swali.
Si swali bali ni
Kama huna swali sawa.
Labda tukuulize swali. Tunataka maswali. Yeah, tunataka maswali. Mchango baadaye. Kama ni maswali iko sawa. Aya, tulia, utakuja utauliza tu. Tunataka maswali kwa sababu muda nayo ni moto. Na kama huna unatuambia tukuulize. Sisi tuna maswali mingi sana ya kuuliza. Tulia. Ai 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 ai. Lakini ako maigoro sana. Hata huyu mwingine sasa. Aya, kaka wanakuita nani?
Okay, jina langu kamili naitwa Lawrence Mandege.
Tulia kwanza tusikie. Tusikie.
Nafikiria mmesikia jina langu. So swali yangu ni moja rahisi sana.
Ulize hiyo swali yako.
Sisi Wakristayo ndio tunauliza swali.
Nyinyi wa Kristo
Ndio, Quran ni kitabu tukufu ama ni kitabu takatifu.
Naam.
Biblia nayo ni kitabu tukufu ama kitabu takatifu.
Naam. Naam.
Mbona tunafika mahali tunajisahau kama sisi Wakristayo?
Naam.
Na tukiangalia kwa Quran, yale maandishi yako kwa Quran ni yale yale maandishi yako kwa Biblia. So swali yangu ni mbona twajikanganya kama sisi Wakristayo?
Asante. Wakristo tatizo ni moja. Hawa Wakristo ni very innocent. Tatizo ya Mkristo wengi wakienda kwa nyumba ya ibada, akili wanaacha nyumbani. Kwa mfano, watu walioenda kwa Pastor Mackenzie waliacha akili nyumbani, wakaambiwa wafunge mpaka wakufe waende wakamuone Yesu, wakati pasta mwenyewe hafungi. Sasa ni kumaanisha wao wameacha akili, kwa sababu wangemwambia pasta, unataka tuende tukaone Yesu, wewe pia kwa sababu ni pasta, anza kufunga utuongoze sisi tufuate. Sasa shida yenu ni kuacha akili nyumbani, unaenda na imani peke yake. That's why mnachukuliwa advantage, kwa sababu wangewaambia wewe mchungaji unataka tukaone Yesu, na si wewe pia unampenda Yesu, kwanza wewe anza ufunge ukufe wewe mchungaji, alafu sisi tutakuja
Nyuma.
Baadaye.
Lakini angalia wale walifunga wakakufa na mchungaji akona afya. Aliposhikwa na polisi, ngoja kwanza, aliposhikwa na polisi akaanza kulalamika apei chakula na polisi. So yeye alikuwa amezoea kuku.
Swali nyingine.
Ndio nakwambia, ngoja ndio nakufunza sasa. Tatizo yenu ni moja, hampendi hata kuuliza mchungaji swali. Mchungaji saa hii akija akuambie Roho wa Mungu anasema mke wako akuje kwangu wiki moja, ni Roho wa Mungu anasema, wewe si utakubali?
Ndio.
Sasa si unaona sisi hatuwezi kubali mambo kama hiyo, kwa sababu nyinyi mnaamini sana wale viongozi wenu na mnaamini ati wanaongea na Mungu direct. Wewe pia unafaa kujiombea kwa Mungu, sio kwenda kuombewa na mchungaji. So tatizo yenu anayewapoteza ni huyu 56 Yeremia. Nyinyi hata hamna tatizo, nyinyi you are just innocent inheritor.
50 aya ya 6 Yeremia inasema
Nyinyi ni innocent inheritor.
56.
Anayewapoteza ndio huyu.
Hii ni malalamishi ya Mungu eh? Watu wangu, watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea, wachungaji wao wamewapoteza.
So wanayopoteza watu wa Kristo ni nani?
Ni mchungaji.
Wachungaji. Kwa nini? Ngoja kwanza, nataka nikupeleke Mosmos uone. Wachungaji wanakuambia money is the evil of all things, si ndio wanasemanga?
Ndio.
Lakini yeye anakuambia hizo pesa ambayo ni hivyo umpati kama sadaka.
Umpatie.
Kwani yeye zikienda kwake hazikui hivyo, kwako ndio zinakuwa hivyo? Sasa wewe unafaa unatoa akili yako. Kwa nini yeye apewe tu hiyo pesa, kwake haikui hivyo, anatembea na gari mzuri, anatembea na nini? Alafu wewe unachukua 10,000 unampatia ati akuombee kwa Mungu ubarikiwe upate pesa, na umempatia 10,000. Kwani yeye hawezi omba akapewa hiyo pesa bila kukuitisha? So nyinyi ngoja, nataka nikuonyeshe akili ndio mbebi vizuri.
Mchungaji akitaka gari anachangiwa.
Kwa nini mchungaji akiwa na shida anataka kununua gari, anasema kanisa mtoe mchango tuchangie mchungaji anunue gari, si ni kweli?
Hata gari iko mbali, harusi
Asanti. Kama mchungaji anachangiwa akitaka gari, lakini mshirika akitaka kununua gari anaambiwa atoe 5,000 aombewe gari ipatika.
ipatikane.
So mbona kwa nini ya mshiriki ndio inaombewa maombi lakini ya mchungaji inachangiwa? Kwa nini hata huyu mshiriki asichangiwe?
Hapo tumeisha.
Unaona eh? So nyinyi ndio mnaacha akili nyumbani. Msio mnaacha akili nyumbani.
Swali lingine ni kidogo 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 tafadhali.
Tulieni kidogo.
Halo tafadhali.
Hapa sio kutetea, hapa ni kuuliza swali. Kama uko na swali you just ask question. Huyu ameuliza swali, wacha amalize.
Kidogo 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 tafadhali.
Tulia.
Huyu akimaliza, kama uko na swali utaleta.
Tulia nimalizie.
Sawa eh?
Swali yangu ya pili.
Kama uko na swali utaleta. Na ukisikia uchungu inaambiwango injili inachoma, injili yo inachoma. Tulidanganywa sana miaka mingi, because ya kudanganywa ndio watu wengi tumepotea, na that's why tumekuwa wajinga. Kwa nini? Mzungu akija hapa saa hii ametuletea ushoga, anasema wanaume waoane wanaume kwa wanaume. Kanisa ya Anglican imekubali, isipokuwa Kenya ndio wamekataa. Hata Catholic naambiwa na hawa wameanza kusupport. Sasa sisi wa Afrika tutasupport aje wanaume kwa wanaume waoane? Hii ni dini ya kishetani. Wanaume na wanaume kuona dini ya kishetani, alafu mchungaji anakubali ifungishwe ndoa katika kanisa, alafu wewe tuambie hii ndio ukweli, mwanaume na mwanaume afunge ndoa? Hakuna.
Swali la
Tuache kutetea batili.
A minute, just a minute. Halo, just a minute. Swali la pili.
Uliza swali.
Halo, tafadhali.
Tutulieni kwanza ndio tusikie maswali. Sasa kama hamtaki maswali, mimi nitaondoka kwa sababu hamtaki maswali.
Swali la pili.
Nataka maswali tumalize tuende kwa mengine. Swali gani?
Swali la pili ni hili. Kuna kitabu takatifu kitabu cha Wakristayo ama Wakristo kinaitwa Biblia.
Naam. Naam.
Na kuna kitabu cha hiki kitabu cha Muislamu kinaitwa Quran.
Naam. Naam.
Kati ya Qurani na Biblia ni kitabu kipi kilitangulia hapa duniani?
Naam. Asante, swali nzuri sana. Kitabu kilichotangulia hapa duniani. Kuna vitabu hivi, Qur'ani 2:121. Sikiza vitabu vilivyotangulia hapa duniani ni gani na gani?
Qur'ani 2:121 inasema, ndio hii ndugu yangu, utaona vizuri tu, utaona vizuri sana.
2:121. Mpaka jana tumeandamana bana.
Eva, wanaume wanataka haki yao.
Ati wanaume waoane wanaume kwa wanaume. Na nyinyi Wakristo hamuandamani, hiyo ndio tunashangaa. Wanaume walale na wanaume, sisi inatuuma, tunaandamana, lakini Wakristo wao wanaomba tu, hawataki kuandamana bana. Hii kitu ikipitishwa, nyinyi mnaona ati ni nyinyi mnalengwa, watoto wenu ndio wanalengwa. Hata watoto wenu Wakristo wataathirika. So sisi Waislamu ndio unaona tunataka kuipinga mapema. Sasa Wakristo na nyinyi hamtaki kuandamana, mnanyamaza tu. Lakini ikipitishwa watoto watalete shida. Sikiza habari.
Qur'ani 2:121. Wale katika Ahlul Kitab tuliwapa kitabu Taurati, Injili, Zaburi.
Unasikia? Vitabu vilivyotangulia ni Taurati, Zaburi na Injili. Unaona? Hizo vitabu vitatu ndio vilitangulia, alafu na hii Qur'ani ilipewa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam Qur'ani. Zaburi ilipatiwa Nabii Daudi alayhi salam. Kwa Taurati ilipatiwa Nabii Musa alayhi salam. Injili ilipatiwa Nabii Isa ibn Maryam. Biblia nani alipewa?
Wa kwanza.
Biblia alikuwa
Kitabu cha nani?
Sikiza vizuri. Kitabu cha Taurati. Taurati ilipatiwa Nabii Musa.
yes.
Kitabu cha pili kinaitwa Zaburi, ilipatiwa Nabii Daudi. Kitabu cha tatu kinaitwa Injili, ilipatiwa Nabii Isa ibn Maryam, Yesu mtoto wa Maryam. Kumeadhiniwa. Kesho mapema lakini maswali yenu mazuri sana.
Lakini naomba kabla mja.
Lakini shida kuna watu
Tulia.